Kabisa tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tumetoka kushuhudia mchezo wa Young Africa dhidi ya Wiliete de Benguela kutoka Angola, na hatimaye Yanga akitakata kwa ushindi wa mabao 2-0 na akifuzu kwenda hatua ijayo kwa jumla magoli 5-0. Hapa tupo na shabiki wa Simba pamoja na shabiki wa Yanga. Tunaanza na shabiki wa Simba. E bwana, leo hii wewe kama wewe umejisikiaje mtoto wa babako mdogo kufuzu kwenda hatua inayofuata? Yalikuwa mwenyewe bado wewe ya kesho hujayajua kwa upande wako.
Na kwanza tunawapongeza. Unajua tuko kwenye mechi za kimataifa, tunaweza tukasema ni wiki ya CAF kwa sababu Yanga amefuzu hatua inayofuata. Tunawapongeza sana kwa sababu ni maendeleo ya nchi. Unajua kwenye mechi za kimataifa kama Yanga pengine Singida na Azam wakifanya vizuri ndio tunapata walau hata wawakilishi wengi. Unaona sasa hivi tumeingia kwenye rekodi pengine kama Morocco wenzetu ambao wameendelea kama Misri kupeleka timu nne kwenye CAF. Kwa hiyo tunawapongeza kwa walichokifanya. Walianza kwa hatua moja, wameongeza hatua nyingine, tunawapongeza. Sasa ni kwenda kuangalia hatua ya pili.
Wewe unafikiri Yanga leo walikuwa bora sehemu gani mpaka kumaintain mchezo huu na kuondoka na ubingwa mzito leo?
Kwanza tunaweza tukasema kwanza tunawapongeza Wiliete Benguela. Pengine tuliwaona ni timu dhaifu sana, lakini Yanga kwenye haya mashindano na kwenda kuwafunga Wiliete Benguela, ukiangalia mchezo wa leo unakupa picha kwamba ni timing tu Yanga ambao walitumia, kama unavyotaka kumuua Kobe. Kobe unamuua kutokana na timing, akitoa kichwa ndio pale pale. Sababu ukiangalia dakika 90 ambazo walicheza nao kule Benguela, unakuja kuangalia dakika 90 za hapa ambavyo unaona moja kwa moja jamaa walikuwa bora sana wale Wiliete. Waliweza kuwazuia Yanga. Unaona Yanga on target pekee wameenda kuipata kuanzia dakika 62 ndio wanapata on target moja. Kwa hiyo timu ilikuwa bora, pengine unaona kipindi cha pili waliweza kuchoka. Tunaona moja kwa moja Yanga kwenye eneo la backline ndio wako vizuri zaidi. Lakini Yanga ukiangalia kwenye kiungo wa juu ambayo kiungo mchezeshaji pengine asipokuwepo Dumbia. Dumbia mimi nadhani kwenye upande wa Yanga ndo anaamuaga timu icheze namna gani. Unaona akiingia Dumbia timu ndo anaamua itoke. Lakini ukiangalia kwa viungo ambao walianza nao leo, alienda kuanza na viungo wanne kocha wa Yanga, lakini unaona hawakuwa wabunifu zaidi kwenda kuwafikia zaidi Wiliete Benguela. Ikatokea mistake ambayo pengine alivyoingia yule Stekao nani Stekao ambaye ametoka Zambia yule alikuja kuongeza kidogo ubunifu ambao akacheza Andy Boyeli alivyoingia akaenda kuongeza kidogo kwa ubunifu na Pacome Zouzoua. Tunaweza tukasema sasa hivi Yanga asipokuwepo Dumbia basi inatakiwa yani ni Pacome pekee anaenda kuamua mechi. Wana wachezaji wazuri lakini wanacheza mpira mgumu sana Yanga. Pacome asipoamka vizuri Yanga hii hapa unaona haichezi mpira mzuri.
Anatajwa sana kocha, analaumiwa kwa mambo mengi. Unadhani kocha amehusika kwa kiasi gani kufanya mpira wa Yanga uwe mgumu?
Ukiangalia Yanga, ukiangalia wachezaji ambao wanaanza kwenye first 11 na wachezaji ambao wanabaki bench ni wachezaji wazuri na wenye quality kubwa. Issue tu wanakosa kocha wa kwenda kuzifanya mbinu, kuziwini mbinu za mpinzani na kuziweka mbinu zake ili kusudi mpira uwe mzuri sana. Mimi kwa nikienda kumalizia nafasi yangu ya kuwa kocha, mi Yanga hii naweza nikaifundisha na ikapata matokeo, lakini kwa kocha wa Yanga inaonekana ana wachezaji wengi wazuri, lakini inaonekana moja kwa moja anashindwa kuwatumia. Yaani kimahitaji, ukiangalia mechi hapa ilikuwa na viungo wengi kwa siku ya leo alivyoanza nayo, lakini bado wote ni viungo wagumu, hana yule kiungo bamia. Pengine Pacome Zouzoua kama nilivyosema, asipoamka kwenye mechi vizuri, Pacome na Dumbia asipokuwepo, Yanga inakuwa inapitia wakati mgumu sana kupata matokeo. Lakini kwa sababu mpira wa miguu unahitaji win-win, inahitaji matokeo tu, haijalishi hata kama umecheza vibaya, tunawapongeza Yanga.
Kocha anastahili kupewa muda zaidi kama ambavyo alizungumza afisa habari wao, ama mfumo wake ndio umekuwa mgumu zaidi na atashindwa kuenenda na kitu hasa Yanga wanakihitaji?
Timu zetu za Simba na Yanga zina tabia ya kuto kuvumilia, kwa sababu ukiangalia Yanga wamesajili wachezaji wakubwa na kwa bajeti nzuri. Sasa hivi inaonekana wachezaji ni wakubwa pengine kuliko kocha. Sidhani kama wanaweza wakamvumilia, kwa sababu kocha huyu alianza muda mrefu kwenye pre-season akiwa na Yanga. Hata sidhani mpaka leo hajapata first 11. Ukiangalia timu ya Yanga pengine mchezaji pekee ambaye hajagusa pichi ni tunamwongelea Attohoula Yao Kouassi ambaye haja kwa sababu yuko majeruhi, lakini wachezaji wote ambao wako kwenye kwa Young Africa wamegusa mpira wote kwenye viwanja vyote, ukianzia mechi yao ya tamasha Lion Sport mpaka siku ya Mwananchi. Inaonyesha moja kwa moja mpaka leo kocha wa Yanga bado hajapata first 11. Ndio maana unaona kila mechi ana tabia bado ya kujaribu wachezaji. Sasa sijui kama wanaweza wakamvumilia, kwa sababu Yanga ukiangalia kimahitaji wana wachezaji wazuri sana, ni mbinu tu pekee ambazo zinaamua kwa pandikiza wachezaji wako na mfumo uingie waende wakacheze vizuri sana.
Hizi ni hatua za awali tu, kila ambapo wanaenda hatua nyingine wanakutana na timu ngumu zaidi. Yanga wabadilike wapi na nini wafanye?
Mimi nadhani kubadilika kwa upande wa Yanga ni kwenye eneo zima la kutengeneza nafasi. Tumeona kwenye mechi ya Wiliete Benguela, mechi ya kwanza walitengeneza nafasi nyingi sana Yanga. Pengine Prince Dube tunaweza tukasema labda alikuwa na siku mbaya kazini, hakuweza kupata zile nafasi. Nafasi ambazo Prince Dube kule alipata karibia nafasi saba. Kwenye nafasi saba unapata Nafasi moja pekee Dube ndo aliweza kuitumia. Hata ukiona striker wa namna hiyo kwa wapinzani ambako tunaenda, unajua kila shape ambayo tunasogea wanaenda kubadilika wapinzani. Usitegemee wapinzani hao ambao wamekupa nafasi nyingi ukaenda kuwapata kwenye hatua walau ya makundi au hatua ya robo finali. Nafasi zinavyokuwa zinaenda nafasi zinabadilika. Unaweza kukutana na timu nyingine ikakupa wewe nafasi moja. Kama timu ambayo unapata nafasi nyingi unashindwa kuzitumia, unaenda kupoteza ule umaridadi na kwenda kuwin mechi. Kwa hiyo nafasi ambazo zinatumika kwenye mechi hizi za kimataifa, inatakiwa kila nafasi ambayo unaipata ndio uweze kuitumia.
Tuzungumzie kikosi chako cha Simba. Kesho wanashuka dimbani dhidi ya Gaborone FC. Wana ushindi mwembamba bao 1-0 na wanakuwa nyumbani bila mashabiki. Utakuwa ni mchezo aina gani kwa upande wako, na unadhani wabadilishe nini hasa ambacho walikikosa kupata walau magoli mawili na zaidi?
Kwanza mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kwanza ukiangalia namna ambavyo tumecheza, mimi kwa upande wangu kama shabiki mchezo tulishinda, lakini mimi kwa upande wangu hatukucheza vizuri. Unajua unaweza ukashinda, lakini unaangalia performance ya kiwanjani. Unawaangalia Gaborone United ni timu ambayo kila muda ilikuwa inaweza kutusogelea golini kwetu. Tulishinda, lakini ilikuwa ni mchezo wa pressure sana. Kila muda tunaangalia mpinzani wetu kwamba ni anaweza kuja. Mechi ya kesho itakuwa ni ngumu sana. Pengine tumetanguliza mguu mmoja, lakini timu za Botswana zinabadilika. Ukiangalia aina ya uchezaji ambao wanacheza na pia sisi ukiangalia pia tunaweza tukasema kwenye mechi hiyo tunaingia kama yatima, kwa sababu tulikuwa tuna baba ameenda amekufa, tunaweza kusema. Kwa hiyo kocha anayekuja ni kocha mgeni ambaye mifumo moja kwa moja ya wachezaji. Wachezaji ni wazuri ambao wako kwenye kikosi, lakini pia inatakiwa kocha ambaye tunahitaji ubunifu mkubwa sana kwenye mechi ya kesho, sababu mechi ya kesho haihitaji draw, inahitaji kwa namna yote ile uende kupata ushindi. Kwa hiyo kwa dakika 90 zitakuwa ni ngumu sana. Tunazijua timu za Botswana zinavyobadilika kutokana na aina ya mpira jinsi ambavyo wanacheza. Kuna timu moja ambayo naweza nikasema Jwaneng Galaxy. Tulishawahi kwenda Botswana tukashinda goli 2, tukaja hapa tukapata goli lingine, tukawa na goli la 3, tukawa tunaamini kabisa. Kwa hiyo kwenye haya mashindano kwanza hutakiwi kumdharau mpinzani wa aina yoyote. Kwa hiyo mchezo unaenda utabadilika, lakini tuna kocha mzuri ambaye ni Hemed Morocco, akienda kuwatumia wachezaji tutaenda kuwin inshallah.
Anatosha Morocco kwa muda ambao wamepatiwa na Simba na matokeo ambayo yatatokea hapo kesho, kutokulaumiwa kwa lolote ambalo litatokea.
Busara tumeumbwa nazo wachache, watu wengi wameumbiwa lawama. Kwa namna yoyote mashabiki hawakosagi lawama, hata ufanye vizuri kwa namna gani, lawama huwa hazikosekani. Lakini kitu pekee ambacho tunahitaji ni ushindi. Na pia tumetoka kuondokewa na kocha. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwa benchi la ufundi moja kwa moja ambayo tumempa mechi moja, na pia kwa sababu Oktoba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 tutakuwa hatuna mechi nyingi sana za kimashindano. Kama tutapata kocha mpya mapema, nadhani anaweza akakisuka kikosi kwa muda huo tukavuka, lakini inakuwa ni wakati mgumu sana.
Uliangalia Simba dhidi ya Fountain Gate FC, watu wengi walisifia sana performance. Kwako ilikuwa ni performance ambapo nini warekebishe zaidi kuelekea mchezo wa kesho?
Performance nzima ya Simba Sport Club kwenye upande wa Fountain Gate ni kwenye eneo zima la ulinzi. Eneo la ulinzi la Simba liko imara sana. Issue kubwa ni kwenye namna ya utengenezaji wa nafasi. Wachezaji ambao tuko nao msimu huu ni wachezaji wazuri sana. Kama Fadlu Davids asingeondoka, nadhani hao wachezaji angeenda kuwatumia kwa sababu alisajili wachezaji kutokana na mahitaji. Fadlu Davids msimu jana anavyoanza alikuta wachezaji wengi wamesajiliwa na uongozi. Yeye moja kwa moja kutokana na wale wale wachezaji akawatumia, lakini unaona akaenda kwenye fainali ya kombe la shirikisho, pia tukacheza fainali na Yanga kwenye NBC. Kwa hiyo kwa msimu huu Fadlu Davids ametusajilia wachezaji kutokana na mahitaji yake, lakini ametukimbia. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kusema kama tutashindwa kupata matokeo, ina maana inabidi tumuombe Fadlu Davids aje atupigie magoti Benjamin Mkapa, atuombe msamaha mashabiki wa Simba, kwa sababu ametuletea wachezaji ambao yeye alikuwa anataka kuwatumia kwenye mfumo wake. Unajua kila kocha ana mifumo na falsafa zake za ufundishaji. Anaweza akaja kocha mwingine ambayo ni mpya, unakuta wale wachezaji wanakuwa hawatoshi kutokana na mfumo wake. Simba kwa upande wangu mimi ni namna tu ya utengenezaji wa nafasi. Kwenye upande wa ulinzi sina mashaka napo sana. Kwenye namna tu ya utengenezaji nafasi na kupata finisher. Finisher msimu huu tuko nao. Namuongelea Mwalimu, namuongelea Soa, ni finisher mzuri sana. Kama atapata viungo wabunifu nadhani tutaenda kusogea.
Asante sana.
Nashukuru pia.